Hata tulipo hapa unaweza kukuta nusu tuna matatizo hayo. Kwa hiyo nakubali kwamba changamoto za afya ya akili ni nyingi, nyingine ni stress related na nini. Lakini nitakuelezea katika maeneo ambayo nasema tumepiga hatua. Bidhaa za afya ya akili, unajua afya ya akili unatoa counseling, si ndio? Sio lazima ameze kidonge. Akimeza kidonge maana yake ni imekuwa confirmed huyu ana matatizo fulani, si ndio? Bado Tanzania ni moja ya nchi ambayo zile demand au matumizi ya zile bidhaa ni chache. Kwa mfano kama kuna taasisi tulipata nayo shida sana ni Mirembe. Orders ambazo wanakuwa wanahitaji ni chache. Ukienda kwa mzalishaji anakuambia mpaka leo tunapambana nayo ili uweze kunipa, nikupe minimum order. Yani ukinipa order yako ya chini sana iwe dozi 50,000. Afu tumeagiza dozi 100. Kwa hata ukisema ununue bidhaa za miaka 7 bado hujapata minimum dozi zinazohitajika. Kwa tunachofanya kwenye upande kama huu, unaenda sasa unatafuta tu zile ambazo zinapatikana either kwa aliyesajili bidhaa hapa au kwa wale ambao tunasema sasa ndio maana tunaipush kwenye SADC kwamba tuwe tunafanya consolidated regional order, kwa sababu kwa sasa hivi bado tutaendelea kupata shida ya upatikanaji. Kwa tunaita ununuzi mdogo mdogo. Lakini usipopata ile dawa yule mtu anapata changamoto kubwa. Kwa ndio pale ambapo MSD anaweza akanunua dawa ya 100,000 akaja akiuza 90,000, kwa sababu anachofanya kwanza ni kuprioritize kumsave mtu. Hiyo 10,000 ataipatia kwenye bidhaa nyingine. Kwa hili ni eneo nakubaliana nawe kwamba kama MSD changamoto yetu kubwa ni kwamba we don't meet zile minimum orders. Yani bado tunakuwa tuna bidhaa chache. Na nadhani tu kwenye afya ya akili prevention ni better, si ndio? Kuliko kwenda kwa watu wote nchi ikiwa inatumia dawa. Ni moja ya matatizo ya dawa za non-communicable.